Crazy Rocket now available on PMBet.
Heshima. Kupigania heshima na usimamizi wa kanuni, lakini pia nitoe rai kwa wanayanga kuwa tupo pamoja hata kama tutashushwa daraja. Amesema lakini kama viongozi wataamua vingine na kutaka kucheza mchezo huo, basi wanatakiwa kuitisha mkutano wa dharura ili kwa pamoja tuamue, kwa sababu hata tukicheza wale kufikia mapumziko watakuwa washafungwa 3. Mwakalebela ndiyo ambaye amezungumza.
Alikuwa kapotea.
Eh?
Alikuwa kapotea.
Hatimaye
Alikuwa kapotea bwana.
Kipindi kile alitoaga kauli kwamba Yanga wako tayari kwenda kucheza ligi daraja la kwanza. Ah no, walisema hawako tayari kucheza ligi hapa.
Zanzibar.
Akaja akahojiwa Manara, bwana umewasikia Yanga bwana?
Watakwenda Zanzibar.
Akasema amesemaje? Mwakalebela akasema wako tayari kucheza ligi. Manara alitoa jibu moja wakati anaipangua maiki. Siongee na mtu mwenye kilo 900.
Aise. Sawa. Lakini kwa kauli ya Mwakalebela amesema wawe tayari hata kama ni kwa kushushwa daraja.
Yeah, of course, kwa sababu ukiangalia Young Africans sio kwamba wako radhi kucheza mechi, lakini kuna, kwa mimi perception yangu nivyo tizama barua yao, kwa sababu wanasema wao wako responsible kwa kile walichokiandika, lakini uelewa it's up to wewe ambao umeelewa nini. Mimi binafsi naamini Young Africans kuna vitu ambavyo wanavitamani vifanyike ndio wao waweze kucheza hiyo mechi ya dabi, la sivyo wataendelea kushikilia bomba. Na moja kati ya vilabu ambavyo vinasemekana before hata mimi sijazaliwa ambavyo vina misimamo mikubwa ni klabu ya Young Africans. Zimekuwa ni story ambazo nikikuwa nazisikia kwamba akiamua jambo ameamua, au kucharazana viboko sio jambo geni. Kuna vitu ambavyo wao wanatamani vifanyike na wamevitaja kwenye barua yao, wanasema hawana imani na baadhi ya viongozi, lakini pia wamesema dhulma inafanyika na kuna baadhi ya vilabu ambavyo vinapendelewa.
Na viongozi.
Hawaja specify ni klabu gani ambayo inapendelewa, lakini wao mimi ninavyoamini wako tayari kucheza kama hivyo vitu vitaondolewa. Hivyo ndo vipingamizi ambavyo vinafanya wao wasiweze kucheza huo mchezo huo, regardless ya kile ambacho kilitokea tarehe 5 Machi, tarehe 8 Machi ambayo kilitokea.
Tarehe 8.
Lakini kuna vitu ambavyo wao wanaamini baada ya pale vilifanyika ambavyo ukiangalia ni kama vilikuwa vina favor upande fulani kuliko upande wao, na wao hawataki kuviona hivyo. Young Africans apiganii tu kuto kucheza mechi, anapigania heshima na ulinzi wa kanuni. Hata ukisoma hicho ambacho amekizungumza hapo Fredrick Mwakalebela anasema wao waendelee kupigania heshima, lakini pia wahakikishe kanuni zinafuatwa. Sasa kwenye kanuni kufuatwa hapo Justa, let's say mechi zimepangwa tarehe ngapi? Tarehe 15, na Young Africans akagoma kushow up kwenye huo mchezo.
15.
Kuna kanuni ambazo zikifuatwa na wenyewe Young Africans sidhani kama watakuwa sehemu salama. Kuna kanuni ambayo inasema Simba anaweza akapewa alama 3 na magoli 3. Yaani ile wanaita walkover. Sababu Yanga akigomea mchezo maana yake anaweza asifike uwanjani. Na maana anaweza akapewa Simba alama 3 na magoli 3. Je, wako tayari kwa hiyo consequence? Kuna ile kanuni inasema kama Young Africans ishai kufanya tukio la kugomea mchezo ama klabu yote ishai kufanya tukio la kugomea mchezo hapo awali, basi inawezekana ikashushwa daraja. Yaani sasa ndo Young Africans wajichunguze, washai kugomea mchezo hapo awali? Sababu kama wameshawahi kufanya hivyo for the second time sasa hivi, ina maana bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira wanaweza kamoke wewe tukushushe kwenye lower leagues. Lakini pia kuna fine ndio hiyo ya milioni 5, of course you all know it.
Wewe unaliona likitokea hilo?
Sasa mimi nasimama kwenye maneno ambayo wameyazungumza, wanataka kanuni zifuatwe. Wao wanatakiwa kuwa viongozi wa kufuata kanuni. Na mimi binafsi naamini hizi timu kwa sasa hivi zilivyo, inawezekana Simba anasema anaitaka mechi, lakini wakijiangalia na hizi mechi ambazo wanazicheza sasa hivi, wanasema hii mechi bora Yanga waendelee kusema wacheze. Sababu ukiziangalia timu zipo kwenye mzani tofauti kabisa. Young Africans akisema kweli tucheze, Simba kweli tucheze, mwenye asilimia kubwa obviously ni 60 kwa 40. Simba na asilimia 40 ya kushinda mchezo, Yanga na asilimia 60. Lakini sasa Young Africans wao wameamua sasa kuignore hivyo vyote, wanataka heshima na kanuni zifuatwe. Sasa na mimi ndo nawakumbusha kwamba wakitaka heshima na kanuni zifuatwe, zisiishie kufuatwa tu pale ambapo wao watasema hawa viongozi wafanye nini wafanye nini wafanye nini, lakini tarehe imeshapangwa, wasipofika kuna consequence. Lakini pia tutarudi pale, basi tutumie busara.
Ambacho hicho kitu ambacho wao walikuwa wanagoma kutumia, kwamba hatutaki kwenye hii swala tusikie hekima na busara na maslahi mapana. Sasa let's say ratiba imepangwa, wewe hujatokea, mwenzako kapewa point 3, Young Africans watakubali ubingwa uondoke hivyo? Ndio pale watataka tena kuanza kuweka vikao ambavyo vitahitaji busara, hekima na maslahi mapana. Kwa hiyo ni situation ambayo imekaa very tricky na sio rahisi kama watu ambavyo wanaifikiria, kwa sababu hata ukiangalia taarifa ambazo zimetolewa jana, Yanga ametoa kwamba hataki kucheza mechi na msimamo wao ni ule ule. Jana hiyo hiyo jioni kumekuja kutoka taarifa kwamba mechi itachezwa siku fulani.
Masaa kadhaa baadaye.
Kwa hiyo ni controversial, lakini watu wasichukulie rahisi kwamba Yanga atacheza kirahisi kama wanavyofikiria, kwa sababu matawi nchi nzima yalikuwa nakaa baadhi ya vikao na kutoa msimamo mmoja kwamba hatucheze, hatucheze. Na ndio maana Fredrick Mwakalebela amezungumzia hapo, kama viongozi wataka kucheza, ina maana tukubaliane as a whole. Na hizi club just hii club sio ya Health. Yaani Health hawezi akasema watu pale mbele, mimi nataka tucheze mechi. Watu watamwambia ehe, kwa nini? Kwa jinsi ambavyo hivi vilabu vipo, club ni ya wanachama. Kwa asilimia kubwa inamilikiwa na wanachama. Kwa hiyo wao wana say. Kwa hiyo nafikiri ni very trick situation na wanatakiwa kuiapproach wakiwa na akili zao timamu. Wasitumie sana hisia, wasitumie, yani wote wanalitaka kulitatua hili jambo, zisitumike hisia na ubabe. Watu wakae chini, watulize vichwa, wajue nini kinatakiwa kufanyika, la sivyo huu msimu utakuwa mzito sana.
Mpaka sasa hivi ushakuwa mzito.
Sema uzuri hii mechi ni ya Yanga, si ndio? Ingekuwa ya Simba pengine tungejua kwamba wanafanya tu hamasa, alafu mwisho wa siku tutakuwa tuna uwalaki ni mechi ipo ama haipo, kwa sababu Yanga nadhani wanatakiwa kufanya hamasa kwa sababu mapato ya pale ni ya kwao kwa asilimia pengine 95, si ndio? Kwa hiyo tutaanza kuona maandalizi ya hii mechi kwenye hamasa, tutaiona mechi kama ipo pia kwenye press conference ya siku moja kabla kwenye upande wa mechi. Tukiona hizi moment mbili Yanga hawajashiriki, tayari tutakuwa tuna
Mimi nataka nisubiri. Mimi nataka nisubiri ikishaingia mwezi wa 6, kwa sababu kikawaida pale hata mrusha matangazo na yeye promotions zake huwaga anafanya hivyo takriban 2 weeks before the match.
Yeah. Yes.
Si yeye atafanya kile kinachohitajika.
Kwa hiyo sasa hivi unadhani atakubali kuingia loss ila aloingia ila alafu kitu kisi
Hapana. Yaani apokee hela za watu afu hana uhakika huo.
Justa, wewe unaamini yeye hataendelea kufanya matangazo kwa sababu yeye anachotakiwa kufuata ni ratiba ya ligi, kwamba imesema tarehe fulani, yeye
nakuelewa?
Kitu ngoja nikwambie
ataendelea kuposti.
Issue sio kuposti.
leo, sikiliza.
What if asipofanya hivyo afu mechi ikachezwa?
Ngoja nikwambie leo kitu kimoja. Kwa mfano wewe ulienda
Wewe unaamini?
Yaani mimi nikimuona ameanza kufanya shamra shamra, sijui ameenda huko ameenda huko, basi najua mechi ipo.
ukasponsor.
Yaani kabla ya chochote nitajua mechi ipo.
Hapo hapo, yani mfano mdogo tu kwa Lei hapa. Mara ya kwanza wewe una bidhaa zako, umeenda kuwekeza pale ukiamini dabi inapigwa, afu dabi haikupigwa. Wiki mbili kabla watu wanakufuata, bwana vipi, unaweza ukadhamini hii ngoma hii, utatia mzigo.
Yaani huwezi kuingia kichwa kichwa, lazima akili yako iwe alert sasa hivi.
Ngoja nikujibu swali lako kwa hili swali. Ulitakiwa kupokea mshahara tarehe 25. Umefika hiyo siku hujapokea. Bosi akakutangazia kwamba mshahara nitatoa tarehe 16 mwezi ujao. Ikifika hiyo siku utaenda kuchukua mshahara utaenda?
Sasa hiyo tofauti lei.
Sasa ni vitu viwili tofauti hivyo. Kwa sababu mshahara wewe ni haki yako.
Just it's about you showing up. Yani yeye aweze akaende, yeye ni haki yake pia kurusha ligi.
Ngoja nikwambie sasa, ngoja nikwambie anaangalia na
Yaani yeye ameshaingia loss. Sijui unanielewa?
Justa,
faida.
Alishaingia loss.
wewe kupokea mshahara tarehe 25 mpaka tarehe 16 hujaingia loss, hujaingia debt.
Sasa unajua kuna utofauti wa kupokea na kutoa.
Mifano miwili. Yes.
Yule yeye anatoa.
Katoa.
Sijui unanielewa? Yule anatoa.
Alafu pia kwenye mechi kama hizo kuna wale masponsa ambao tofauti na yeye ambao huwa wanakuja kuwekeza wakiamini kwamba
Justa. Kwa hiyo nyie mnataka kuniambia nyie mnaamini haitafanyika promotion mpaka yeye awe na uhakika kwamba mchezo utachezwa.
ngoja nikwambie promotion wao kama wao.
Exactly.
Promotion watafanya
Umesikia?
Yaani ukiona
Wao
na
anafanya promotion basi tayari ana uhakika dabi ipo. Yaani mimi
Justa mara ya kwanza alifanya promotion na dabi haikuchezwa.
yes, Ndio maana nasemaje, kwa mara ya pili hatakuwa reckless tena.
Na hata mara ya pili,
Yani kwa mara ya
Mimi
hata mara ya pili
pili hatotumia nguvu tena, akijua kwamba hii bado again, ikiwa ni 50-50 basi hatotumia nguvu kama ile.
Yes.
Kama ni promotions, umeona hizi promotions ambazo sijui zitatengenezwa tu graphics za kurusha
Justa wewe mpaka
Yes.
mitandaoni kwenye TV, kitu ambacho hicho tayari watu wanao, sijui unanielewa.
Sitaingizwa na jingo tu pale.
Kwani kingine ambacho wanafanya ni kipi?
Maandalizi uwanjani pale leo usha
Hasa maandalizi si yanaendaga wiki moja sijui
Nani Lei, achana nao maandalizi.
wewe.
Kuna wale sponsor.
yanafika mwezi au?
Unaona PMTV tunavyotumia nguvu kwenye PMBet Ngumi Kitaa.
Sponsor.
Do you see how
Yes.
Tuna.
ofisi inavyokuwa kwenye PMBet Ngumi Kitaa?